Mtazamaji wa TBC1, maonyesho ya Nane Nane, na sasa tunakaribisha katika banda la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na hapa tutakupitisha katika vitengo kama vinne hivi kwa ajili ya kufahamu mengi kutoka kwao na kwa nini pia wapo hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Na miongoni mwa kule ambapo utapita, kwanza utafahamu kuhusiana na sensa ya majengo. Tutafahamu kwamba tarehe 23 tutakuwa tukielekea katika sensa ya watu na makazi, na makazi yenyewe ndio yanapatikana hapa katika wizara hii. Kwa hiyo tutapita katika sehemu hizo, lakini pia tutakwenda kukamilisha na chuo cha ardhi. Karibu, mimi ni Shamimu Mlacha, na kwa kwanza tutaanzia upande wa mapokezi, kwamba utakapofika hapa katika viwanja vya John Mwakangale, utakapopokelewa katika banda hili, nini utakutana nacho? Karibu.
Karibuni ardhi, sehemu ya mapokezi. Pia sehemu hii ni Ardhi Call Center, kwa maana ni kituo cha huduma ya wateja cha Wizara ya Ardhi. Karibuni sana.
Vitu gani ambavyo vinafanyika?
Vitu vinavyofanyika hapa ni pamoja na kuwapokea wageni wanaotembelea banda letu na kuwapeleka sehemu mbalimbali ambazo wanataka kufika. Kituo chetu cha Ardhi Call Center namba zake ni 0739 64 68 85, kwa maana kwamba mtu akitumia namba hii atawasiliana nasi popote alipo kwa mahitaji atakayokuwa anahitaji na huduma inayotoka wizarani kwetu bila yeye kufika hapa. Kituo hiki ni kipya na tunajitahidi kuwafahamisha wananchi ili kiweze kuendelea kutumika kwa ajili ya kuwapunguzia muda wa kufika kwenye ofisi za ardhi na kutatua matatizo yao. Sasa kwa kituo hichi na kwa kadi hii, watu hawa wanaweza wakatupigia namba hizi na tukawatatulia matatizo yao sehemu huko kwa waliko.
Mimi kwa jina naitwa Fabian Mtaki, ni afisa mipango miji mkuu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hapa tuko kwenye idara inayohusika na maendeleo ya makazi nchini, na kama unavyojua tumepewa mamlaka na ndio shughuli zetu za kusimamia maendeleo ya makazi na shughuli zingine zote zinazohusisha na masuala mazima ya maendeleo ya makazi. Na kama mnavyofahamu, mwaka huu tutakuwa na sensa ya watu na makazi, na kama tunavyofahamu sisi hapa tunadili na makazi. Sasa ni sehemu moja inahusika na sisi kwa sababu ndani ya makazi haya ndipo watu wanapokaa. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na hiyo sensa ya watu na makazi. Sambamba na hii sensa ya watu na makazi, tutakuwa na sensa ya majengo. Lakini kama unavyofahamu kwamba hapo awali kwenye sensa za nyuma tulikuwa hatuna sensa ya majengo. Kwa hiyo mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa tutakuwa tumeunganisha hizi sensa mbili, sensa ya watu lakini pia tutakuwa na sensa ya majengo. Sasa napenda kuchukua nafasi hii kwanza kutoa rai kwa Watanzania, siku ya sensa wawepo wakati tunafanya. Kwa hiyo itakwenda makarani wetu watafanya shughuli zote, watahesabu watu lakini pia watahesabu majengo pale alipo huyo mtu.
Karibuni. Kwa majina ninaitwa Advent Zakaria Tweve, ni afisa ardhi katika ofisi za ardhi za jiji la Mbeya. Hapa ni kitengo cha leseni za makazi, mradi ambao ulianza Mei mwaka 2021, tunaendelea nao mpaka sasa, na katika kipindi chote tumeweza kutambua vipande vya wananchi 21,355, na mpaka sasa wananchi waliokwisha kulipia kwa ajili ya kupatiwa leseni zao za makazi ni wananchi 15,594.
Kwa majina naitwa Eric Chawara, fundi sanifu ramani. Tuko hapa kutoa huduma za upimaji na ramani. Katika idara yetu tunahusika na shughuli mbalimbali ikiwepo pamoja na urasimishaji wa makazi, pia na upimaji wa maeneo mapya yote ambayo yamepangwa kwa ajili ya miradi mbalimbali sana sana katika halmashauri ya jiji na halmashauri ya wilaya.
Kwa majina naitwa Shenya Magori, ni mratibu wa kodi mkoa wa Mbeya. Tuko kwenye maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wananchi kwa ajili ya kulipa kodi ya pango la ardhi.
Naitwa Veronica Malugu kutoka Wizara ya Ardhi. Hivi ni surveyor. Hivi ni vifaa ambavyo tunavitumia katika upimaji. Tunapoenda kupima tunatumia hivi vifaa kwa ajili ya kuallocate zile plot za upimaji. Tukitoka hapo tunakuja kuziprocess, tunazipa namba, ndio tunatoa plot numbers kwa ajili ya approved Mwananchi anakuwa amepewa kiwanja chake, anaenda kuomba hati.
Naitwa Arno Mapunda, ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya. Shughuli zetu ni kutatua migogoro ya ardhi kwa mujibu wa sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi sura namba 216 ya mwaka marejeo ya mwaka 2019.
Nashukuru, karibuni kwenye ofisi ya msajili wa hati katika mkoa wa Mbeya. Ofisi inashughulika na kusajili hati za umiliki za viwanja pamoja na nyaraka mbalimbali za kisheria ikiwepo viapo vya majina na nyaraka zingine za kisheria.
Naitwa Salomo Msandagila, ni mkufunzi chuo cha Ardhi Tabora. Chuo chetu kinatoa kozi tano ngazi ya certificate mpaka diploma. Tuna cartography, kozi ya cartography, kazi ya land management, kozi ya graphic arts and printing, alafu kuna kozi ya environmental studies na GIS. Hizi zote ni ngazi ya kuanzia certificate mpaka diploma.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ni ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Fika katika viwanja vya John Mwakangale katika banda lao ili uweze kupata elimu zaidi.
Kwa taifa lililo kubwa.